Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na winga mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, raia wa Ghana. Hapa tukienda kumwongelea Bernard Morrison, mzee wa kukera, ambapo mchezaji huyu tayari ameshaanza vimbwanga vyake ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Ifahamike mchezaji Bernard Morrison aliweza kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club msimu wa mwaka 2020 2021 akitokea katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo Yanga aliweza kuitumikia kwa nusu msimu. Na katika suala lake la kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club, Bernard Morrison usajili wake uliweza kutikisa Tanzania, Afrika mpaka duniani, kwa sababu tuliweza kushuhudia wakati Morrison anajiunga na klabu ya soka ya Simba, Yanga Sports Club hawakukubali kwa sababu waliamini kwamba mchezaji huyo alikuwa na mkataba wa miaka miwili na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, na ndipo kesi hiyo ilipopelekwa mahakama ya usuluhishi ya michezo duniani CAS, na CAS wakaamuru kwamba Bernard Morrison ni mchezaji huru. Na mara baada ya kushinda kesi hiyo, tunaona Simba Sports Club waliweza kumpa mkataba wa miaka miwili wa kuendelea kuitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club, na sasa mkataba wa Bernard Morrison umebakia miezi michache ili umalizike, na tayari mchezaji Bernard Morrison unavyoambiwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba ameanza mapicha picha kuleta utomvu wa nidhamu ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, hii ikionyesha kwamba mchezaji huyu kwa sasa inavyosemekana kwamba Morrison anakaribia kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Ukiangalia taarifa ambayo tumeweza kuipata siku ya jana ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na taarifa kwa umma, ambapo taarifa hiyo inasema kwamba uongozi wa klabu ya soka ya Simba umemsimamisha mchezaji Bernard Morrison kwa muda usiojulikana. Na Morrison kutokana na kusimamishwa ndani ya klabu ya soka ya Simba, sababu ambazo zimempelekea basi Morrison amekuwa na tabia ya kutoka kambini bila ruhusa, kinyume na utaratibu wa kambi ya Simba ambavyo unakuwa unaruhusu. Lakini kwa upande mwingine, mara ya mwisho Morrison alitoka kambini na uongozi na benchi la ufundi ulimpa maelekezo kuwa asirejee kambini hapo mpaka atakapoonana na mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba CEO Barbara Gonzalez. Hata hivyo, Morrison hakutii maagizo hayo, hivyo akaendelea kukaa nje ya kambi. Na kwa kufuatia hiyo, uongozi wa klabu ya soka ya Simba ukaamua kumsimamisha kwa muda na kumtaka atoe maelezo kwa njia ya maandishi, na maelezo hayo ayapeleke kwa CEO wa klabu ya soka ya Simba Mwanamama Barbara Gonzalez. Unavyoambiwa za ndani kabisa ni kwamba Bernard Morrison amewasiliana na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club akitaka kurejea ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Hii ni mara baada ya Yanga kufanya vizuri. Basi kwa upande mwingine, Bernard Morrison naye kwa upande wake ameamua ahamishie upepo wake ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga. Ukiangalia ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club hapati nafasi sana kama ilivyokuwa katika kikosi cha Yanga, na Morrison anaamini kwa sasa kwa ile Yanga iliyopo kuna Dr. Aucho, kuna mchezaji kama Yani Kibangala, kuna Fiston Kalala Mayele, basi anaamini anaweza akafanya mambo makubwa na kushine zaidi, kwa sababu unavyoambiwa za ndani kabisa kutoka kwa mzee wa Kudere wa Sport Arena Ricardo Momo kutokea Wasafi ameweza kusema kwamba mchezaji Bernard Morrison amewasiliana na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuhusiana na swala la yeye kurejea ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Na unavyoambiwa mara nyingi Morrison alikuwa akichelewa kurudi kambini, anarudi usiku. Basi unavyoambiwa huenda viongozi wa klabu ya soka ya Yanga tayari wameshaanza kumnyatia, na huenda Morrison katika dirisha kubwa akajiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, kwa sababu ukiangalia mkataba wake unaelekea ukingoni na klabu ya soka Simba tayari imemsimamisha. Huenda Morrison akachukizwa, kwa sababu kwa upande mwingine tayari ameshaanza kufanya mazungumzo na viongozi wa Yanga, basi huenda akavumilia miezi iliyobakia kisha akarejea katika kikosi cha Yanga Sports Club, kwa sababu ukiangalia hata yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ikimwonyesha ameshika mabegi, ikionyesha kwamba anaondoka. Mara baada ya kuposti picha hiyo yenye tafsiri kwamba anaondoka, kwa chini Morrison akaandika hivi, something hug about to blow, akimaanisha kwamba kuna jambo kubwa linakwenda kutokea katika nchi ya Tanzania na jambo hilo litakuwa la kusisimua sana. Kisha kwa chini Morrison akaandika hivi, Guess what, akimaanisha otea nini kinakwenda kutokea. Hii ikionyesha kwamba Morrison anaondoka ndani ya kikosi cha Simba, ndio jambo kubwa ambalo linakuja ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Bwana Morrison amekuwa ni mchezaji ambaye anakonga nyoyo kwa kukera sana katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo huenda kwa sasa akawakera Simba Sports Club, kwa sababu tumemshuhudia Manara alikuwa kiongozi wa Simba Sports Club akahamia Yanga na sasa anaikera kweli Simba Sports Club, na huenda leo wanakwambia Morrison amekuwa wa moto kweli kweli kambini huko ashikiki, na ndio maana uongozi wa Simba umeamua kumsimamisha kwa muda usiojulikana. E bwana, kama ni mdau wa Simba, mshabiki wa Simba, tuambie kwa upande wako, kama ungekuwa CEO wa klabu ya soka ya Simba, kutokana na Morrison mkataba wake kumalizika, je, ungemwongezea mkataba ama ungemwacha atimkie Yanga? Na kama ni mshabiki wa Yanga, tuambie kwa kikosi cha Yanga sasa hivi, je, Morrison ana nafasi ya kupata namba katika kikosi cha kwanza cha Yanga? Dondosha maoni eneo la comment. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.